Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Tanzania FEMATA, Ndugu John Wambura Bina, ameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa aliyoifanya na anayoendelea kuifanya ya kuwapa kipaumbele wanawake hususan katika sekta ya uchimbaji nchini. Rais Bina ameyasema hayo wakati akizungumza na Mohab TV kwa njia ya simu na kwamba FEMATA imejipanga kuendelea kuishauri serikali ili kuilinda sekta hiyo muhimu katika uchumi wa nchi iweze kufanya vizuri zaidi.
Nafasi ya mwanamke kwenye jamii ni tofauti kabisa na nafasi ya mtu yeyote yule, sababu mama ndio anayeleta hata watu jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa hiyo kuwapa kipaumbele kwenye sekta yetu ya madini ni kitu muhimu sana. Kwanza tutapata walezi wazuri, lakini tutapata washauri wazuri na waaminifu. Sababu uaminifu wa mwanaume ni tofauti kabisa na uaminifu wa mama, na hiyo unaanza kuona kuanzia kwenye familia. Mwisho wa siku unaweza mkazaa watoto watano, mama atahaso, atapambana nao mpaka wanafanikiwa. Sisemi kwamba akina baba hatufanyi vizuri, lakini tumejaribu kuwapa kipaumbele akina mama kwa sababu kwanza ndio wameingia kwenye sekta, na ukijaribu kuangalia sasa hivi kwa makadirio ambayo nayaona ya juu juu ambayo sina uhakika, kina mama karibu sasa ni 10% ambao wapo kwenye hii sekta. Na tunafikiria wawe zaidi ya hapo, na hiyo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, kwa kweli nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amefanya kitu kizuri sana kuwa motivate kina mama, na kuwapa leseni ni jambo jingine, lakini kufanya uchimbaji nao ni jambo jingine. Kitu ambacho naweza nikasema ninajivunia ni mpango mkakati wa serikali wa kufanya tafiti nchi nzima ili tuweze kujua kwamba tuna reserve kiasi gani.
Miongoni mwa mambo makubwa yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa Rais Bina ni pamoja na uanzishwaji wa masoko ya madini yaliyolenga kudhibiti utoroshwaji wa madini nchini, lengo ambalo limefikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hapa Rais Bina analieleza pamoja na mafanikio zaidi ya miaka hiyo 5 na mikakati ya utekelezaji zaidi katika miaka 5 ijayo.
Kwanza niseme kwamba kitu ambacho naweza kujivunia kama kiongozi, cha kwanza kwa ujumla wake, achana na kina mama tu, ni kwenye sekta yote kwa ujumla, ni kushauri serikali na kuanzisha masoko, ambayo sasa masoko yameonyesha impact kubwa na utoroshaji umepungua, na pia awareness, watu wameelewa faida na yale mambo ambayo watu walikuwa wanafikiria zamani kwamba ukichimba madini lazima utambike, ni lazima uende kwa waganga, sasa yamekwisha. Watanzania wameanza kuamini kwamba madini ni sayansi, madini ni biashara kama biashara zingine, na hilo lilikuwa lengo langu kwamba ni lazima niwaelimishe Watanzania wajue faida. Na ukijaribu kuangalia huko nyuma walikuwa kazi wanafanya ni watu kutoka nje, lakini sasa hivi sekta imekuwa ni ya kutamaniwa ambayo kila mtu anatamani kuingia. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo mimi najivunia, na nina mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na soko la Afrika Mashariki na Kati ambao tutavutia sana wauzaji wa madini kutoka nje waje kuuza Tanzania, kwa sababu kila sababu tunayo, kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani, tuna rais mzuri kabisa mtulivu, na tuna wizara yetu ya madini na wananchi wetu kama unavyojua ni charming katika Afrika kote tunapotembea. Sifa ya Tanzania ni kwamba ni kisiwa cha amani. Sasa lazima tutumie amani hii tulionayo kuwa na faida nayo. Tuna faida kwa kweli, kwa maana ya usalama na nini, lakini lazima tuje na faida za kiuchumi, kwamba sasa kwa mfano ukijaribu kuangalia kule Dubai hawana, wana mchanga tu, lakini wamejaribu kwa kujenga nchi yao, kuweka free duty. Na sisi tunajaribu kuangalia hizi kodi kero ambazo tunajaribu tusilinganishe, tusiweke kodi kubwa zaidi. Sisi tunaamini kwamba ni heri tuwe tunalipa kodi wengi kuliko kuwa na kodi kubwa. Kwa hiyo tunafikiria kushauri serikali ili kodi iweze kushuka na walipaji wao wengi zaidi, lakini pia wageni kutoka nje wavutiwe kuja Tanzania. Na kwa kweli ni kwamba wanavutiwa, lazima sisi tutengeneze vivutio.
Wanavutiwa hata kuanzia kwenye ukimbizi wenyewe. Watu wakisikia watu wanagombana huko, sehemu salama ya kukimbilia ni Tanzania. Sasa tunatakia tuonyeshe kwamba isiwe ni sehemu ya kukimbia tu kwa ajili ya wakimbizi, iwe ni sehemu ya kukimbilia kuja kufanya biashara. Tujaribu kushawishi mataifa mengine ya UAE, kwa maana mataifa ya Kiarabu na Wahindi waje kutrade hapa Tanzania, na kila sababu tunazo, kwa sababu tuna amani, tuna utulivu, tuna mazingira mazuri, tuna mlima Kilimanjaro, tuna Zanzibar. Kwa kweli tuna vivutio vya kila aina, mbuga za Serengeti. Tunaweza tukatangaza nchi yetu bila uoga wote kote kule, hata kama ni usiku.
Akizungumzia ushindi aliyoupata kwa kishindo katika uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa FEMATA uliofanyika jijini Tanga hivi karibuni, amewataka wachimbaji nchini kuendelea kumwamini, kuwaamini viongozi wao, kwani anaifahamu vizuri sekta hiyo kuanzia hatua za awali, na kuwasihi kujikita katika kuangalia yaliyotekelezwa na yanayoendelea kutekelezwa na viongozi wao kwa kushirikiana na serikali.
Kwanza ni watoe wasiwasi kwamba wale wasio na wasiwasi na mimi, kwa sababu ili ujue kwamba mtu fulani alianzia wapi na akafika wapi na nini anaelekea, ni yale anayoyafanya. Kipimo cha kunipima tu ni kwamba je, kile nilichokifanya kwa muda huo kimeonekana? Kwa majibu mepesi ni kwamba kimeonekana. Kwa hiyo hutakuwa na shaka hata kidogo kuuliza kwamba ni wapi nimetokea, nini nimefanya, nini natarajia kufanya. Kama nilivyosema jana, uliniona kwenye mitandao mingi kwamba nimekuwa nimeanzia kwenye uchimbaji mdogo sana, ule wa chini kabisa. Na bado naufanya, sio kwamba nimeuacha, lakini nikafanya huu wakati nikafanya trading kwa maana ya mawe yenyewe yale na ununuzi wa madini, na mpaka sasa nachimba na mgodi, na nafikiria kwamba kama kiongozi pia lazima niwe mfano wa kuonyesha kwamba tunasonga mbele, sio kwamba tunasimama. Huwezi kuwa ni kiongozi ambaye wewe unasemea wenzako. Mimi napenda viongozi wengi wa kisekta, ukiwa unasema basi uonyeshe kwamba na wewe unafanya nini, watu waone, ndio utakapokuwa kiongozi mzuri. Historia itaandikwa, kwa sababu kweli ni kwamba baada ya kutoka kwenye ajira huko na elimu yangu ya kati kidogo, sikupata elimu kubwa sana. Niliingia kwenye kuanzia kule Ushirombo ambako nilienda kama mtu wa kawaida, mchimbaji wa kawaida, na nikafanya kazi kwa muda mrefu pale. Baadaye nikatoka na kwenda kwenye migodi mingine kama mtu wa kawaida, na nikafanya tafiti nyingi za local, kwa maana kwamba unaingia mashimoni mle unaangalia watu wanaofanya kazi, na kwa sababu pia nilikuwa natokea mjini kidogo, niliweza kutumia akili yangu kushauriana na wenzangu niwakuta pale, na hatimaye sasa ikafikia wakati nimeingia kwenye hiyo biashara na nikafanya hiyo trading yenyewe ya kuanzia kwenye kununua mpaka kupeleka Dubai, na hatimaye nikaanza kumiliki migodi, na sasa nina migodi na ndio na migodi, na sasa nimekuwa ndo kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba msio na wasiwasi na hilo, na kipimo changu ni kuangalia hii miaka 5 iliyopita kwamba nini kimefanyika. Nilishauri serikali, na usiseme miaka 5 na miaka 10 nikiwa kiongozi, nilishauri serikali ya Mheshimiwa Magufuli, tulipunguza kodi kutoka 25% mpaka 7%, na ilikuwa tunachangia bilioni 160 kwa mwaka, na sasa sekta inachangia zaidi ya trilioni 1. Inaonyesha ni jinsi gani tulivyoshauri serikali vizuri. Lakini pia kulikuwa na utoroshaji wa madini ambao tulikuwa tunauliza serikali kama mnataka Watanzania wasitoroshe, tunauzia wapi? Kwa solution tukatoa ushauri kwamba lazima tuwe na masoko ili tuuze kwenye masoko ambayo ni formal. Na sasa unaona nchi zote duniani na hata Afrika nzima inakuja kujifunza Tanzania. Na niwahakikishie ni kwamba tutakapokuwa tumefikia ili soko la Afrika Mashariki na Kati, na kuhakikishia kwamba nchi za Afrika zote zitakuja kutrade madini hapa Tanzania.
Mohab TV Kahama.